Ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Mughwai Lissu. Session yake na kwenda kuanza, na hii mnaionaje na unaizungumziaje? Wewe ni mwanasheria lakini ni wakili wake pia, na mmekuwa mkikutana kutana huko mara kadhaa kwenda kumtembelea.
Kwanza ninafurahi tu kwamba angalau hatimaye yale maombi ya jamhuri ya kufanya revision kwenye proceedings za Mahakama Kuu sasa nafikiri yamepangiwa siku ya kusikilizwa na ni tarehe 11 mwezi wa 6. Tarehe 11 nafikiri ni Alhamisi. Sio? Kwa hiyo Alhamisi mahakama ya rufani itasikiliza. Watu wakumbuke tu kwamba mwenyekiti yuko tayari wakati wowote. Na hata wangetaka siku ile wasikilize kesho yake, mwenyekiti alikuwa tayari na yuko tayari na ameshajiandaa ya kutosha tu. Na tulikuwa tunataka kesi zisikilizwe kuliko kwenda kumuweka mtu kumpaki, tunaita kupaki kesi, kupaki basi. Kwa kwenye mpira tunasema unapaki basi, unarudisha mpira kwa kipa, unaenda unauhifadhi pale, alafu mpaka mchezaji aje kutaka kuchukua, ndo sasa unadaka. Hiyo michezo hiyo ndio tulikuwa hatuitaki. Sasa Watanzania tu wakumbuke kwamba wakati shauri la uhaini linalomkabili Mheshimiwa Lissu linaendelea Mahakama Kuu, upande wa jamhuri waliomba kuongeza maelezo ya shahidi anaitwa Amini Mahamba. Maombi yale ya kuongeza maelezo hayo mengine, addition statement ya witness anayeitwa Amini Mahamba. Na nilisikia wakisema wanataka kuongeza mambo yanayohusiana na Oktoba 29, maelezo yanayohusiana nafikiri na kitu kama hicho. Kwa hiyo yale maombi ya jamhuri yakapingwa, yalipingwa na Lissu mahakamani. Na sababu zake zilikuwa hiyo sheria waliotumia kuomba waongeze hayo maombi haikuwa, hicho kifungu hakikuhusu maelezo ya shahidi ambaye alikuwa ameshatoa maelezo yake. Kumbuka maelezo ya shahidi anayeitwa Amini Mahamba yalikuwa yameshasoma Kisutu kwenye mahakama ya ukabidhi. Sasa akasema huku juu hauwezi tena ukaja kuomba, hicho kifungu hakiwaruhusu. Kwa hiyo ukatokana pale kukawa na huo ubishani wa kisheria kama kawaida. Pingamizi likishakuja Mahakama Kuu au mahakama lazima itoe uamuzi mdogo, inaitwa ruling. Kwa hiyo Mahakama Kuu ikatoa ruling, uamuzi wa lile pingamizi la Lissu wakipinga maelezo ya nyongeza ya Amini Mahamba kuletwa mahakamani au kuongezwa kwenye orodha ya maelezo mengine. Sasa uamuzi ule wa mahakama ulikubaliana na mawazo ya Lissu, na upande wa jamhuri wakanyima hiyo fursa ya kuleta maelezo mengine, kuongeza hayo maelezo mengine ya huyo shahidi. Kwa jamhuri siku ile mahakamani waliporejea walisema wao wanataka kukata rufaa, ndio kauli walioisema. Na Lissu mahakamani alisema siku ile, nakumbuka, akawajibu akasema, nafikiri wanafahamu kwamba maamuzi madogo kama haya ruling hayakatiwi rufaa, lakini nitawasubiri huko huko kwenye rufaa sababu ni haki yao. Kwa hiyo wale Mahakama Kuu ikaahirisha kesi kusubiri haya waliosema wanataka kukata rufaa wakate rufaa na rufaa yao isikilizwe, ikishamaliza kesi rudi kuendelea, sababu ndio utaratibu wa kisheria. Kwamba mkifika sehemu kuna mtu amesema hajalizika na hiki kinachoendelea, anataka kwenda mahakama ya juu, nyinyi hapa chini inabidi msimamishe mchakato yote, mwende mahakama ya juu isikilize, ikimaliza itarejesha jarada hapa chini, yani faili litarudi, halafu mtaendelea. Sasa kilichopelekwa haikuwa rufaa. Jamhuri walipofika huko wakashauriana, wakaenda wakasema Wakawasilisha maombi, application, wakapeleka maombi mahakama ya rufani. Kwa mahakama ya rufani iangalie mwenendo wa proceeding, usahihi wake, wakidai kwamba siku ile wakati hilo pingamizi linasikilizwa kwenye maombi yao ya kuongeza maelezo ya shahidi, wanadai wao hawakupewa haki ya kusikilizwa. Yaani mahakama kuu haikuwasikiliza upande wa jamhuri, iliamua bila kuwasikiliza. Ndio sababu walioiandika kwenye hicho kiapo. Bahati nzuri niliiona hicho kiapo walichokiwasilisha, ambayo nakala walimpa Mheshimiwa Lissu, naye alinipa nakala. Sasa maombi hayo ya hiyo revision ambayo jamhuri waliwasilisha ndo haya ambayo yamepangwa mbele ya majaji watatu, ndo yanayokuja kusikilizwa hiyo tarehe 11 kesho kutwa. Kwa mahakama kuu itaangalia hizo record, itaangalia mchakato ulivyoenda, itaangalia na itaamua hivi kweli zile proceeding, ule mwenendo una kasoro au hauna kasoro. Kama una kasoro, mahakama ya rufani itaelekeza cha kufanya, na kama hakuna kasoro pia itaelekeza namna ya kufanya, na itarejesha hilo jarada mahakama kuu liende likaendelee. Sawa sawa.
Sawa.
Kwa hiyo tunakwenda mahakama ya rufani sio kusikiliza kesi iliyowasilishwa na mwenyekiti wa hiki chama Tundu Lissu mahakama ya rufani. Tunakwenda mahakama ya rufani kwa sababu ya malalamiko ya upande wa jamhuri. Kwa maneno mengine, ni vipindi aliyekimbilia huko mahakama ya rufani. Lissu anakwenda kule kama mjibu hayo maombi, kama respondent anajibu tu hayo maombi ya jamhuri.
Okay.
Sasa ndio hayo tulikuwa tunasema kwa nini kesi zinaenda zinapakiwa muda mrefu tangia kipindi kile, sijui tangia mwezi wa tatu, sijui mwezi wa ngapi ule mpaka sasa hivi. Lakini unfortunately kwenye vikao vya mahakama ya rufani vya mwezi huu, mwezi Juni, na kesi hiyo ya Mheshimiwa Lissu ipo na itasikilizwa saa 3 asubuhi siku ya tarehe 11 mahakama ya rufani Dar es Salaam.
Sawa. Hapo kati kulizuka na taharuki kubwa ya kwa taarifa zilizokuwepo kwamba alipata tatizo la kuumwa na tumbo, ikisadikika kuna kitu ambacho alikuwa ametumia, na baadaye taarifa zikasema alipewa matunda akawa amekula, na kulikuwa na hofu ya kwamba aidha pengine alikuwa jamii ikaanza kuhisi pengine alikuwa amewekewa sumu. Hii ilikuwaje? Na kwa taarifa hasa kabisa ambazo wewe unazifahamu.
Kwanza taarifa za kuugua kwa mwenyekiti zilizotoka gerezani zilikuwa sahihi. Na ninyi mnafahamu kwamba zilikuwa sahihi kwa sababu tayari zilishatolewa na makamu mwenyekiti kwenye mkutano wetu, nafikiri kama sikosei ni Kahama nafikiri. Mwenyekiti aliugua tumbo na ni sahihi, na ni maelezo yake kwamba aliugua tumbo baada ya kupata matunda. Sasa tunachoshukuru tu Mwenyezi Mungu ni kwamba sasa tumbo haliendelei kuuma, lakini ambacho hatuwezi kuconfirm, yani ambacho hatuwezi kuthibitisha ni kuendelea kuuma kwa tumbo kunamaanisha alipona, hicho chakula kilikuwa salama, hakikuwa salama, kwa sababu hatuna means ya kuweza aidha kumpima au kupata hivyo vipimo vya kwake. Na jambo hilo ili tuweze kujua ni mpaka atakapotoka gerezani ili aweze kwenda kufanya hizo check up, wale madaktari wake bingwa waweze kumwangalia. Alafu sasa huko nafikiri ndo tutajua kama haya magonjwa mengine ambayo yamekuwa yakijitokeza huko ndani ya kawaida, ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ya kibinadamu, au iko zaidi ya hapo. Hilo tutajua baada ya kuwa ametoka na kwamba baada hiyo vipimo vingine kuwa vimefanyika. Na nafikiri baada ya kutoka ni lazima afanye hiyo kitu, kwa sababu ni kwa usalama tu wa afya yake na kuweza kufahamu na sisi tujue, tuwe na uhakika pia na afya ya kiongozi wetu ikoje. Lakini hiyo hoja ya kuugua ilikuwa sahihi, nasi kama chama tulishasema, msemaji wetu mkuu ambaye ni makamu mwenyekiti kwa sasa alishasema na alishatoa hiyo taarifa kwa umma, na maelezo ya mwenyekiti mwenyewe ni kwamba tumbo lilimuuma baada ya kuwa amepata Chakula, hayo matunda, na alikuwa anasema kwa maumivu aliyoyasikia kipindi kile alikuwa ni maumivu makali ambayo hajawahi kuexperience. Sasa unaweza ukaimagine kwamba utaogopa kwa kiwango gani. Wewe unafahamu kwamba 2017 alipata shida ile ya kupigwa zile risasi, na unaweza uka anticipate ni maumivu kiasi gani ambayo mwenyekiti aliyapitia kuanzia siku hiyo mpaka alipopata angalau, mpaka alipopona, mpaka kuwa vile alivyo. Unaweza ukafikiria kwamba hicho kiwango cha maumivu kiko namna gani. Alafu fikiria mtu anayekwambia maumivu niliyoyasikia juzi ni maumivu ambayo sijawahi kuyasikia kwenye historia ya maisha yangu. Hebu imagine. Linganisha yule Lissu aliyekuwa hajitambui pale Dodoma, wanamweka kwenye ndege, wengine wameshikilia drip za maji, wengine za damu, wanampeleka Nairobi, wanafanya nini? Hebu fikiri, anagaini ule ufahamu, yuko vile anaumia, yani yale maumivu yote anakwambia maumivu ya juzi hajawahi kuyapata, yani kwamba yalikuwa zaidi ya yale. Unaweza ukaona kiwango gani, unaweza ukaogopa wewe ulioko huko nje. Unafikiri utapata hofu ya namna gani? Obvious, kila mtu lazima apate hofu kwamba maumivu yalikuwa ni makali kuliko hujawahi ku experience maumivu ya hivi. Obvious, unaanza kuvuta zile picha. Siku ile alipokuwa Ubelgiji pale kitandani anaugua ya maumivu, kwa hiyo yale yalikuwa ni kidogo kuliko aliyopata juzi. Unaanza kukumrudi kwamba isee, kiongozi wangu alikuwa kwenye hali mbaya sana huko ndani. Lakini akasema alipata tiba za mle gerezani kwa sababu kuna utaratibu wao, wanawatibu watu wa namna hiyo kwa namna ambavyo waliweza, na akasema hali imestabilize kwa maana ya tumbo kuacha kumuuma. Lakini unasema sasa baada ya hapo inshallah Mwenyezi Mungu akijali akawa nje atafanya hizo check up, halafu tutaweza kujua kama kulikuwa na shida nyingine kama ya mambo ya sumu na nini, yatajulikana tu nafikiri baada ya kuwa tumetake hivyo vipimo. Lakini hiyo situation ilikuwa hivyo kama ilivyoripotiwa, na sisi hatuwezi kuripoti kitu ambacho ni cha uongo. Yaani hiki chama, moja ya vitu ambavyo unapaswa kujua mwandishi, chama hiki hakijawahi na hakitawahi kutoa taarifa yoyote ya uongo. Ukisikia taarifa yoyote imetoka kwenye hiki chama, wewe tafuta tu taarifa vizuri.
Umewahi kuugua tumbo?
Mara nyingi,
Mara nyingi
mara nyingi sana.
Yenye tumbo maumivu yenye ambayo ni makali kidogo.
Sasa sijui ukali, kipimo cha ukali ni nini, lakini mimi kwangu mimi jinsi ninavyonitesa. Usilete mchezo na tumbo wewe. Usilete mchezo na kuugua tumbo.
Na ilikuwa ni kawaida. Kwa nini kulizuka hofu ya sumu wakati pengine naye ni binadamu na anaweza akawa na maumivu tu ya kawaida, ya akaugua kama ambavyo anaweza akaugua watu wengine?
Mosi, kwanza zimekuwepo tetesi za mwenyekiti kudhuriwa. Sawa sawa. Na sisi kama chama cha siasa hatuwezi ku underestimate taarifa yoyote tunayoipata. Unajua kwa nini? Kwa sababu historia inaonyesha unapo underestimate information, mwisho wa siku yanakupata matatizo. Sasa nitakupa tu mfano mmoja. Unajua kabla ya mwenyekiti hajashambuliwa 2017, mwenyekiti aliwahi kutoa taarifa akizungumza na vyombo vya habari Kinondoni. Akawa anasema kuna gari inanifuatilia. Ukitafuta hiyo clip hiyo place ya Lissu utaiona. Kuna gari imekuwa inanifuatilia kila ninapokwenda. Na akawa anamsema kiongozi mmoja nafikiri wa jeshi la polisi na watu wa usalama kwamba waambieni hao vijana wenu wanaonifuatilia waache mara moja, kwa sababu kila ninapokwenda ananifuatilia. Nafikiri alichukulia easy yale magari yalikuwa yanamfuatilia fuatilia. Siku ile mbovu kabisa, ile siku ya tukio, gari pia ikawa inamfuatilia hivyo hivyo, na kilichotokea ni story sasa hivi. Kwa unaweza ukaona kwamba kumbe kama kungekuwa tungeongeza umakini kidogo kwenye yale magari yalikuwa yanamfuatilia na nini na nini, tahadhari zikazidi, nazungumza huenda yasingetokea yale. Ila ni kama alikuwa anafahamu kwamba hii mambo ni kwa kiwango tu cha kawaida, na in fact Tanzania hakukuwa kumewahi kutokea mambo kama yale. Kwa hiyo sasa hivi Waswahili wanasema ukishang'atwa na nyoka, ukipita sehemu jani likakugusa halafu usistuke, wewe utakuwa sio binadamu wa kawaida.
Kwa nini? Kwa sababu lishawahi kung'atwa na nyoka. Unapaswa kuchukua tahadhari na hatua zingine.
Sawa, Garubindi, tumalizie hapa. Juzi hapa ameonekana akiwa mahakamani, akiwa na Lissu akiwa mahakamani, na muonekano wake vipi mnaomuona nao?
Nani? Ndio.
Uliwashtua, umewatisha?
Kwa nini?
Nywele zile na nini? Ule muonekano wake mliomuona nao mmeuchukuliaje?
Muonekano ule ndio yaani ule ndio muonekano sahihi. Wewe ufuatilie, ule ndio muonekano wa wapigania haki na wapigania demokrasia. Katafute picha za wanaharakati wa Kenya waliokuwa wameshtakiwa, ile inaitwa sijui Kapenguria, ile ya kule kwenye baada ya ile vita ya Mau Mau ile walishtakiwa watu fulani kama sita hivi kule Kenya. Na angalia wapigania haki wengine. Na maneno hayo mwenyewe Lissu aliyasema alipokuja mahakamani wakati amewasilisha maombi ya kuomba kuunganishwa kwenye kesi iliyofutwa chama. Alisema sasa nyie kwa nyie ambao hamjui, wale wote ambao wamekuwa wanapigania haki walikuwa hivi kama mimi nilivyo. Kwa ni staili tu nyingine, ni ujumbe mwingine, ni modality nyingine anayoidraw ya mfumo mpya kupigania haki hapa nchini, kama ambavyo yeye ameamua sasa kubeba hayo madhira ya haki hapa nchini, kuwapigania watu wengine, kupigania hiyo mifumo ikae sawa, lakini kwa gharama yake yeye ya kukaa ndani, kutokuona familia, kutokula chakula cha nje, kutotembea. Yani yeye kwake ni chumba ni hicho, ni hapo na kulala hivyo. Akitoka kama ametoka, kuna mawakili wamekuja kumtembelea pale, akazungumza na wanasheria wake, amerudi hapo. Kwa gharama ya nini? Ya haki, kwa gharama ya kupata mifumo huru na hayo yote ambayo Lissu analalamikia. Kwa sababu nimwambie, mwandishi, unafikiri wewe unafikiri mwenyekiti wetu Lissu pale akiamua kuachana na hayo masuala akawa na kura tu, unafikiri yule hawezi kuwa na kura bata huku mtaani? Ameamua kukaa vile sasa. Ile ndio watu wanafanya, wale ambao wanaamua kutoa maisha yao kama sadaka kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya kupigania watu wengine, anakuwa vile.
Okay.
Kwa ile sisi tunaichukua kama ndio ishara yake, saimbo yake, kama mpigania haki, kama muonekano mpya hapa nchini.
Nyinyi kama Chadema mnanufaika nini na Lissu kukaa ndani?
Chama hiki hakinufaiki na Lissu kukaa ndani. Chama hiki kinapata hasara kwa Lissu kukaa ndani. Sawa? Lissu ni mwenyekiti wa hiki chama taifa. Lissu ndo msemaji mkuu wa hiki chama kwa mujibu wa katiba yetu. Lissu ndo anatoa direction ya hiki chama. Umekamata huyo mtu umeweka ndani. Sasa chama kinanufaikaje? Hahudhurii vikao, hatoi maelekezo yoyote, hatoi mwongozo wowote. Haongozi sio tu wanachama wala viongozi wenzake. Hiyo ni faida, ni hasara?
Umewahi kusikia sentensi yoyote za watu wakisema baadhi ya viongozi wa Chadema wananufaika kwa Lissu kukaa ndani?
Na siwezi kusikia, nitazisikia wapi? Inategemea na huko unakoenda. Na kama wapo, uelewa wao na akili zao tu. Unataka Lissu asiwe mle ndani ili aje kukubaliana matakwa yako. Wewe nani? Yaani wewe unayetaka Lissu akubaliane na wewe. Lissu hawezi kutoka ndani kwa kumpigia mtu magoti. It will never happen. Sio Lissu yule. Lissu kama anaamini jambo ni haki na anaamini kwamba hilo jambo lilistahili kwa sababu sheria imemwambia liko hivyo na ni haki yake, atalipigania. Hajaanza leo. Sawa? Hajaanza leo. Alianza huenda kabla hata hujazaliwa. Miaka kadhaa huko nyuma. Lissu alikuwa anakimbia mpaka hii nchi kwa sababu ya kupigania haki za wachimbaji wadogo wadogo wa madini. Alikuwa anadili na matatizo ya namna hii. Ulyankulu huko Manoti Mara huko. Hizi kazi hajaanza leo. Yaani kuwa sauti, kuwa kipaza sauti kwa ajili ya watu wengine, Lissu hajaanza leo. Kwa hiyo Ukisema viongozi wananufaika, manake unataka Lissu aseme sisi sasa kama chama tuachane na hayo madai yetu tulionayo, hatutaki tena hayo mabadiliko ya kisheria, hatutaki mfumo mpya uchaguzi, hatutaki katiba mpya, basi twende tu hivyo hivyo kama tunavyotaka. Ili sasa wewe usiseme kwamba kuna watu wananufaika. Basi wananufaika. Ukimaliza kusema, waonyeshe wananchi na hayo manufaa ambayo hayo viongozi wengine wananufaika kwa Lissu kuwa ndani. Tumekubaliana kwenye ile kanuni yetu ya saa zile kwamba usitupige tu maneno tu, twende na mambo kwa ushahidi. Tulikubaliana hivyo. Ukimaliza kusema huyu ni kiongozi wa Chadema ananufaika na Lissu kukaa ndani, mwambie Mtanzania sasa kwamba hilo nufaa lilolipata ni hili hapa, hili nufaa huyu jamaa amelipata kwa sababu mwenyekiti wake wa chama yuko ndani. Muonyeshe. Usitupige piga tu maneno maneno tu hapo ambayo hayana nani yoyote, alafu nataka watu waishi humo. Sio kizazi hiki. Hiki kizazi kinafuatilia, hiki kizazi kinachimbua kuliko vizazi vyote nafikiri ambavyo vimewahi kuja. Na nafikiri ni kwa sababu kuna wanamsaada pia wa teknolojia imekuwa kuliko huko nyuma tulipozaliwa.
Nikushukuru sana Garubindi na asante kwa muda wako.